Wakazi wa mtaa wa Maendeleo kata Iyunga jijini Mbeya wamekumbwa na taharuki baada ya kuanguka pembe linalohusishwa na imani za kishirikina katika nyumba ya mkazi mmoja wa mtaa huo. Obokela Lwinga ametuandalia taarifa hiyo na pia anatujuza.
Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Pembe linalosadikika kuwa la kishirikina limeanguka katika moja ya nyumba ndani ya mtaa huu. Salma Mohamed ni mama mwenye nyumba ambaye amekumbwa na mkasa huu.
Nikaenda nikafungua mlango, palikuwa hakuna kitu chochote pale mlangoni. Na ingia ndani, natoka nakwenda kukuta lango imesimamishwa. Eba. Nikasema ndani mna nini? Huyu mtoto akaweka kitu mboga hapa nje. Kwenda kuangalia hivi, kuangalia nani, kufunua hivi nakuta mawe yamejaa lango. Unaona. Mara ya pili bado tunashangaa, nakuta maji yanatoka kwenye bati. Yanamiminika, ni jua linawaka lakini maji yanatoka juu ya bati. Bado tunalishangaa hili, yanarushwa mavi tena, lambo ya kwanza na ya pili. Na inapofika pale chini imesimama tu kama kawaida. Wiki iliyopita mwanangu kalikuta lipaka, unaona. Anasema toka hapa, sasa naenda kulala. Unaona, paka anajibu hivyo. Tukabaki tunashangaa. Na mimi mwenyewe hapa ubavu wote unaniuma. Kitu unanipiga nikilala nikiangalia kitu sikioni. Miguu yangu mpaka sasa hivi imelemaa kwa ajili ya kuuma. Na wanavyonipima kama hapa wanakusema hauna tatizo mama, tunaona sasa vidonda vya tumbo. Basi ndio hiyo
Labda baada ya wewe kupatwa na matukio kama haya, hatua gani nyingine ambayo umeweza kuichukua ili kuhakikisha kwamba unaepukana na haya pia?
Hatua tuliyoichukua, tukamwita balozi. Balozi akaliona hilo. Akasema basi, akasema wananchi kwamba tutachunguza, sijui tutakuita mganga tuchange change kitu gani kinachoendelea hapo kufanya mambo kama haya matukio. Eba. Lakini ikawa wananchi walikataa. Akasema hapana. Na sisi tukasema walilianzisha wao kwamba kuchangisha, lakini sisi hatukusema kama tuchangishe. Unaona, hela baadhi waliochanga zilirudishwa. Unaona,
Na hali ya hili pembe wakati wewe unalikuta ilikuwaje na umelikuta likiwa sehemu gani?
nimelikuta ndani mwangu, kulikuta mle ndani, tunabaki tunashangaa nini hiki kitu gani, tunaangalia vizuri ndio tunakuta kuna unywele ukachomoka kule mwishoni wa pembe ukawa nakuja kwenye miguu yangu, nastuka nakimbia hivi ndo lile linani kule kwenye mkia kule kwa kama kuna nani kuna cheza cheza kuna jitingisha hivi.
Aidha, wananchi waliofika kushuhudia tukio hilo wamesema matukio mengi yamekuwa yakitokea mara kadhaa na kusababisha matatizo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na watoto wanafunzi kushuka viwango vya elimu pamoja na vijana kushindwa kuoa na kuolewa na wengine waliopo kwenye ndoa kuachana pasipo sababu za msingi.
Naitwa Joyce Malalika, diwani viti maalum kupitia kata ya Iyunga. Vilevile sina mipaka jiji zima. Kwa tukio hili sio mara ya kwanza. Kwa kweli kata ya Maendeleo kumekuwa na vitu vingi vya kutisha. Tumejaribu kuwaita machifu wakemee, lakini naona haijazaa matunda. Tumekuwa tukisumbuliwa sana na watu hao wanaomiliki anga hizi za giza, wanaomwabudu shetani wao ambao wanaona kwao ndio Mungu wao. Lakini sisi kama wakazi wa Maendeleo tunachokiomba serikali, japokuwa wanasema hawaamini uchawi, uchawi upo. Mama huyu amekuwa na matatizo mengi, hususan na watu wote, pia hata mimi. Tunaishi kwenye nyumba lakini tunajisikia kama hatuna furaha na nyumba zetu. Mama huyu sio mara ya kwanza kumfanyia vitu kama hivi. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana ilitokea tatizo kama hili, walimtupia kinyesi pale nyumbani kwake, eneo lile walipoweka kidude hiki. Lakini mimi kama kiongozi tulikusanyika na majirani zangu pamoja na wananchi wengine, wakaamua kuwa hili swala tulikemee. Sikuchukua muda hata siku ngapi, mtoto mjukuu wangu alikufa ghafla. Pia hata mimi kwangu kuna matatizo, nakuta amenitupia kinyesi, mara wananiwekea paka aliyekufa, mara wanakuta funza wameweka mafungu matatu mlangoni kwangu. Lakini hayo yote tunayachukulia tu ni ya kawaida, huwezi kuwa unalalamika kwa kila siku. Lakini tatizo hili kwenye kata ya Mayunga limekisiri, litasababisha wananchi wasije wakahamia hapa.
Wito wako kwa msikilizaji anayekusikiliza pia na kwa mtu ambaye anafanya hivyo ni upi?
Wako wengi Wako wengi na wengine wanafahamika, lakini huwezi, kwa sababu vitu viko kwenye giza, huwezi kumpoint mtu moja kwa moja kusema ni wewe, lakini wako wengi tunawafahamu, na huwezi kuambiwa na mtu mmoja ukasema fulani iko hivi, lakini kukuta kila mtu anakupoint wewe, ujue na wewe ni mhusika.
Asante sana.
Ndio hivyo. Na lingine tunalosikitika, watoto wetu wamekuwa wakiharibiwa, hususan kwenye mambo ya elimu. Anakuwa mtoto na akili kabisa na amefaulu vizuri, ghafla unakuta mtoto amechange bila sababu za msingi. Watoto wanaolewa wanarudi nyumbani, nyumba zinavunjika pasipo kuwa na sababu. Kwao wenyewe wanaona furaha, lakini sisi tunahuzunika. Kwa hiyo mimi naomba tu swala hili hata serikali waamue kuliingilia kati, hata kama watakuwa wanamjua basi tuandike hata barua kwa siri ili waweze kumuita mtu kama hiyo. Kwa hiyo linaathiri jamii nzima, linaathiri hata nguvu kazi za taifa, kwa sababu kama watoto wanaingia kwenda kuvuta bangi, wanatumikishwa na mapepo yale, tayari uchumi wa nchi unayumba, kwa sababu ni nguvu kazi ambazo tunazitegemea. Vile vile hata sisi wazazi tunapoona watoto wetu wameolewa, tunahitaji kabisa kutusaidia sisi wazazi. Unakuta watoto wanarudi nyumbani bila sababu za msingi. Kwa hiyo sisi tunaomba hili swala hili kata ya Iyunga naona linaanza kuleta sifa mbaya. Machifu wamekuja kukemea hapa kutokana na yale matukio mawili mazito yalikuwa yametokea, mtoto kupandishwa juu ya bati, mtoto kupotea ndani kwa mazingira ya kutatanisha, na bado tulikuwa tumepumzika. Sasa hilo ndio ameamua kuleta hilo skadi hilo. Sasa sisi tunaomba tu kama kuna watu wanafanya vitu kama hivi wajaribu kutuonea huruma, kwa sababu maradhi yenyewe tunayo mwilini yanatutosha, sio kutuletea na majambo mengine. Watu wache tu tuishi kwa amani kama Mungu alivyoamua kutupanga sisi.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Ubi Mwakasagule, niko maeneo ya Iyunga hapa. Unajua haya matukio ya kiuchawi huwa yanatisha sana, na sasa ni pale ambapo serikali haiamini kama kuna uchawi, lakini sasa tunaona live kabisa kwamba kwa mfano kama hivi vitu vya ajabu ajabu vinatokea, lakini tunachoomba tu kwa serikali iweze kutusaidia, kwa sababu hata watu kuja kuishi kuwekeza kwenye maeneo haya wanashindwa kutokana na imani za kishirikina kuwa nyingi sana. Mi langu ndio naam.
Labda kwa wito wako wewe kwa watu wanaofanya vitendo hivi ni upi, Obi Mwakasagule?
Kwa saizi mi nasema tu wamgeukie Mungu, kwa sababu unajua dunia kweli iko mwishoni sana. Kwa vitendo hivi ajabu ajabu vinavyotokea, ni kwa maana hiyo sasa manabii wamekuwa ni wengi wa uongo kuliko wale wa ukweli. Kwa mimi naomba tu watu angalau sasa kidogo tumgeukie Mungu sasa, ili angalau na sisi pia kwa madhehebu mbalimbali tufunge kwa kuomba, ili angalau kuokoa.
Mmoja wa wazee wa mila Nelson Mahena amesema vitendo hivyo vimewachosha, hivyo wanaandaa mpango wa kuwadhibiti wale wote wanaohusika ndani ya mtaa huo.
Kwa kwanza kwa jina naitwa Nelson Mahena Ngonera. Ni chifu wa eneo hili la Iyunga pamoja na mitaa yake, ndio chifu mwenyewe. Sasa kwa tukio hili ambalo tupo hapa, ndio nimeitwa kwa ajili ya kulishuhudia kuna nini kweli. Nimefika penye tukio, nimekuta kweli pana tukio la ajabu kwa ndugu yetu mmoja ambaye yupo pale pale Iyunga. Tukio swala hilo kufika pale nimekuta pana lipembe linalotisha ambalo sijawahi liona. Sasa lipembe hilo ndio tumefikia kusema lilikotokea limetokea wapi? Ndugu yetu akasema kwamba nimelikuta tu nje pangu limedondoka. Basi tumeamua kwamba ili pembe lichomwe. Kuchomwa kwake na vile vile tunasikitishwa kwa sababu hili tukio sio la mara ya kwanza. Hili tukio
Ni ipi kauli ya mwenyekiti wa mtaa huu Elias Mwakyusa?
Wanaharibiwa, wanafanyiwa vitu mbalimbali. Wewe ambaye hujawahi rogwa, wewe ambaye hujawahi minywa, ndio maana unawachekea wachawi. Na ndio maana unakuta wengine wanamziaki mzee G7. Wanasema ana matusi. Ukirogwa hutapendana na wachawi. Muulize mzee Mahena yupo hapa nani kama anawafurahia wachawi.
Mimi mwenyewe siwapendi.
Mchawi anaharibu watoto, mchawi anaharibu.
Hata hivyo, mmoja wa viongozi wa dini Mtume G7 Mwasomola amefika katika tukio hili kwa lengo la kufanya maombi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Uchawi ni mpango wa shetani.
Uchawi, majini, mapepo ni mpango wa shetani.
Yes.
Lakini mwanadamu halisi alipewa Mungu ndo awe mlinzi wake. Sasa watu wanakuja wanajiongeza kwenda kuchukua vitu kama hivi kwa sababu wamekosa maarifa ya Mungu. Lakini wewe unayeanza kushuhudia sasa vitu kama hivi. Tulikuwa kwenye maombi muda wa saa 1:30 tukaanzisha pale kabla Masa Baraka hajaanza kuimba, tukiwa hapa kwenye kongamano. Tukiwa kwenye maombi nikashangaa na mwingine kashika maiki na mwingine kashika maiki. Yale maombi yalikuwa yanaenda mbali sana. Watu wa Iwambi wakawa wanasikia yale maombi. Sasa ndio muda huo huo ambao kwenye nyumba ya huyo mama kukaa kuna shuka kifaa kama hiki ambacho kwa tafsiri ya wengi tunafahamu kama kipembe. Wakati kinashuka tunakuja kupata taarifa saa 3, mwenyekiti ndo ananipigia simu, nimeitwa kuja kushuhudia. Mwenyekiti akaniambia tumefanya maarifa ya kimungu.
Katika tukio hilo, pembe hilo limekutwa ndani yake kukiwa kuna pembe nyingine ndogo ya mnyama aina ya mbuzi, kitendo kilichowafanya watu wote waliofika eneo hilo kuvichoma vitu hivyo na kufanya maombi kuombea mtaa huo. Kutoka katika mtaa wa Maendeleo ndani ya kata ya Iyunga jijini Mbeya, mimi ni Hobokela Lwinga.